Kwa nini tunakimbiana?
Eh?
Kwa nini tunakimbiana kati mmetoka na alama 3, ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya wasimu wenu ambao mlikuwa mnamtaka?
Nimekaimu majukumu ya kuongea kwa Hashimu Ibwe. Nimempa script zote za kuongea kwamba hii ilikuwa Chamazi Sundowns, ilikuwa inacheza hapa Chamazi, Chamazi Sundowns.
Inaitwaje? Benjamin Mkapa.
Chamazi Sundowns ilikuwa hapa. Kwa hiyo hayo atayasema Hashimu Ibwe, mimi naomba mniache.
Neno kubwa ambalo limwambia lisilisahau katika kuzungumza kwake Hashimu Ibwe ilikuwa lipi?
Hashimu alipewa kazi moja tu. Alipewa kazi moja ya kuuzungumzia ushindi na kulizungumzia lile bao la tobo la Faisal Salum. Aseme tobo, ni tobo. Lile tobo kama umeshafika Zanzibar pale Michenzani kuna tobo la kwanza, tobo la pili. Lile ni tobo la pili kwa sababu lile lilikuwa goli la pili. Kwa hiyo lile ni tobo la pili. Tuseme kwa pamoja tobo. Mbona kimya? Amuogopi kusema, hata kusema. Basi na mimi sisemi, asanteni.
Aya, subiri. Katika kitu ambacho walikuwa wanakizungumza babu zako alisema ni kufungwa na Faisal Salum Abdallah. Leo ametundika bao la pili. Hii unawaambia nini?
Nasema mchezaji mkubwa huwa anaamua mechi kubwa. Faisal kathibitisha hapa yeye ni mchezaji mkubwa na nadhani kila mtu kaona. Naona kila mtu kaona. Kwa hiyo inatosha. Inatosha, hamna haja kusema.
Dabi inayokutanishaga Azam dhidi ya Young Africa kuna kuaga na ugumu. Tunafurahiaga ladha ya boli na tumeona leo mmefanikiwa. Michezo minne iliyopita ni ushindi wenu wa kwanza mikononi mwao. Inaleta tafsiri gani katika mbio za ubingwa? Alama 47 sasa hivi mnazo.
Achana tu na mbio za ubingwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani. Majini yamelala, kila kitu hakipo. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani kila kitu hakifanyi kazi. Last time tunawafunga hapa ilikuwa Ramadhani hivi hivi. Siku moja nyuma yake yalifanyika mashindano ya Korani hapa. Tukawapiga. Ilikuwa Ramadhani hivi hivi. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Imekuja mwaka huu. Tukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Tofauti na Ramadhani.
Mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Kwa hiyo mmeona wenyewe mbungi limepigwa pale safi kabisa, vijana wametulia, wanapiga, wanaondoka taratibu, wanaweka mpira kati, wanautaka, wanaondoka, haina shida.
Leo mmefurahi.
Yeah, tumefurahi.
Kuna ule msemo alishawahi kuzungumza Mayele akiwa Yanga, akasema Yanga Azam anapenda kukamia mechi za Yanga.
Tumefurahi.
Unadhani huo msemo unapaswa kuendelea sasa?
Tunakamia. Na tutakamia tena, na tutakamia tena, na tutakamia tena kwa sababu wamezoea kucheza na timu ambazo zinawaachia. Hazikamii, zinawaachia. Kwa hiyo wanafunga tano, wanafunga ngapi? Wakikutana na mtu akikaza kamba za viatu wanalia, wanadeka.
Kwa hiyo kukamia bado
Wanadeka. Huko ni kudeka. Yaani ukiona mtu analia kukamia unajua anadeka. Anataka usimkamie, yani umwachie, umvalishe pampers, hivyo umuoshe kwa hiyo.
Kwa hiyo Young Africa kumbe wanadekezwa.
Wanadeka. Wanadeka. Hawataki, wanataka usiwagonge, kwa hiyo kazi imeonekana. Si tayari umeona. Si kazi imeona. Tumefurahi kama taifa.
Mmemfunga mtani ikiwa alikuwa na mmemfunga mpinzani.
Sisi sio mtani wetu, sisi sio mtani wetu. Sisi tumefunga timu kama ambao tumefunga timu yoyote, kama tulivyofunga Mtibwa, kama timu yoyote tumefunga timu yoyote. Sio watani wetu. Sio, tumewafunga tu kawaida.
Lakini mmemfunga mpinzani wenu huyu wa leo ikiwa alikuwa anautazama mchezo wake huu kama hatua ya maandalizi kuelekea mchezo wake mkubwa zaidi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii kwenu inaleta heshima gani? Hii kwenu imewapa tafsiri gani zaidi kwa upande?
Sisi kwetu wala hamna kitu. Yaani kama wao walikuwa wanatazama kama mchezo wa maandalizi, sasa hilo wauze wao. Sisi kwetu yani kawaida tu. Yaani sisi hii ni sana tumemfunga mtu mwingine yoyote ule. Yaani hii timu tumewafunga hapa kama tumewafunga Kagera Sugar, yaani kawaida tu vile vile tumeona vile. Hamna cha tofauti. Hamna cha tofauti.
Mara ya mwisho tulizungumza ukasema wakiingia kwenye mfumo saba zitawahusu. Wamezikwepa kwepa leo ukiona mpira ulipopigwa.
Wamejitahidi, wamerukaruka, wamejitahidi kuzuia zuia magoli. Wakati mwingine na walikuwa na siku njema pia kwa sababu tumekosa magoli mengi ya wazi, tungeweza kuimaliza mechi kipindi cha kwanza, lakini ndio hivyo tena, bahati mbaya. Cha msingi point 3 na inatosha.
Mchezo mzuri zaidi kwa kiungo wenu Faisal Salum Abdallah, maana ameongeza idadi yake ya magoli. Ana idadi ya magoli 13 zaidi akiwa sawa na Stephane Aziz Ki. Hii inaenda kuleta tafsiri gani kwa wapinzani hawa wawili?
Sasa sijui kama kuna wengine, unajua nyinyi mnahesabu waandishi. Yaani hata ukienda kumwambia Fei hivyo atashtuka, 13 atashtuka, yeye wala hana kazi ya kuhesabu.
Hajui.
Hajui, yeye kazi yake ni kuweka na basi kutulia. Anapiga tobo anatulia basi. Hayo mambo mengine wala sio kazi yake.
Hii kasi yake unaionaje katika kuamua kiatu cha mfungaji bora wa msimu?
Kama sisi kwetu ni furaha kwamba sio tu kiatu, kwa sababu anacheza kwa ajili ya timu sio kwa ajili yake. Kwa hiyo hicho kiatu sio cha muhimu sana. Cha muhimu timu ishinde. Timu imeshinda, hilo jambo la maana.
Sasa mbali na yote, Fei baada ya kufunga goli alishangilia, lakini akakumbuka alipotoka, akaomba radhi Young Africans. Kitendo hiki kama vile cha kiungwana kwenye football unakizungumziaje?
Ya, ndio uungwana wa mpira. Uungwana wa mpira uko hivyo. Kwamba timu ulikuwa nayo na uliishi nao vizuri, ukiwafunga unawaambia mashabiki kwamba mimi niko kazini nawafunga kwa sababu ni kazini, lakini sina ugomvi na nyinyi kwa sababu niishi nao vizuri, na ndio uungwana. Fei ni kijana mmoja muungwana sana, cheza mpira kiungwana, maisha mazuri.
Babu Zaka, leo tumemwona Prince Dube alikuja uwanjani akiangalia boli hapa jinsi gani mnatafuta alama tatu.
Oh, okay.
Wepo leo.
Mliongea naye labda anasemaje?
Hajaongea chochote.
Ah, sasa mimi nitasema nini? Mimi sina cha kusema.
Biashara alitoka kumtazama timu yake ya Azam.
Yes. Bado pengine kuna nafasi yoyote kama mchezaji akiangalia nafasi ya pengo lake katika timu ya Azam FC, unamwambiaje?
Sisi Azam FC, Dube ni kijana wetu, tunampenda sana. Hatuna ugomvi naye. Hajawahi kukosa nidhamu ukiwa ndani ya Azam FC. Kwa hiyo ni kijana wetu, wala hatuna ugomvi naye, roho safi kabisa. Amekuja kutuomba, anataka kuondoka, tumemkubalia aondoke, wala hatuna ugomvi. Yaani hatuna tatizo naye hata dogo.
Kuna simu iliambiwa itaita leo hapa.
Kuna swali lingine?